Rais mteule wa Marekani Donald Trump anapanga kuongeza kasi ya kusafirisha vifaa vya kijeshi vya Marekani katika eneo linalojitawala la China la Taiwan. Hii ni kwa mujibu wa mshauri wa usalama wa taifa anayekuja Mike Waltz, ambaye amethibitisha hayo. Akizungumza katika taasisi ya amani ya Marekani huko Washington siku ya Jumanne, Waltz, mbunge wa Florida, amesema tuna zaidi ya dola bilioni 20 nyuma ya vitu ambavyo walilipia na kwamba tunahitaji kufanya kazi kwa bidii ili kuachilia na kuwafanya wapate kile wanachokihitaji kulipwa kama hatua ya kuzuia. Waltz pia alieleza kwamba utawala ujao wa Marekani utaendelea kufuata sera ya nungu kuhusu Taiwan. Mkakati huo unahusisha kukipa kisiwa hicho uwezo wa kiulinzi usiokuwa na ulinganifu kama vile mifumo ya makombora ya rununu, ndege zisizokuwa na rubani na teknolojia za uchunguzi wa hali ya juu ambazo zingeongeza gharama zinazowezekana kwa China bara ikiwa itatumia nguvu kuchukua udhibiti wa eneo hilo. Wiki iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Kitaifa ya Taipei ilitangaza kwamba inapanga kupeleka mifumo mipya ya ulinzi wa makombora inayotolewa na Marekani ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Wizara ilisema itaweka mifumo ya juu ya kombora kutoka Norway hadi angani NASAMS katika maeneo muhimu ya kimkakati kaskazini mwa kisiwa hicho. Beijing inaichukulia Taiwan kama sehemu ya eneo lake chini ya kanuni ya China moja na inasisitiza juu ya kuunganishwa tena ikiwa ni pamoja na nguvu ikiwa ni lazima. Aidha, katika utawala wa Xi Jinping alivyochaguliwa tena mwaka 2023, amesema kwamba lazima wahakikishe wanakichukua kisiwa hicho kwa wakati na kwa kutumia nguvu au kwa mazungumzo. Hata hivyo, China imepinga mara kwa mara uingiliaji wowote wa kigeni katika suala hili, ikiwa ni pamoja na mauzo ya silaha za Marekani kwa Taiwan, ikiziona kama ukiukwaji wa uhuru wake na tishio kwa utulivu wa kikanda. Taiwan imejitawala tangu mwaka 1949 wakati vikosi vya kitaifa viliporudi kisiwani baada ya kushindwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Uchina katika kile kilichoitwa mapinduzi ya Uchina chini ya Mao Zedong. Ni mataifa machache kwa sasa yanayotambua uhuru wa kisiwa hicho na sehemu kubwa ya dunia ikiwa ni pamoja na Urusi inayofuata msimamo wa Beijing kwamba Taiwan ni sehemu ya Jamhuri ya Watu wa Uchina. Wakati Marekani inafuata rasmi sera ya China moja, imeendelea kusambaza silaha katika kisiwa hicho na kushiriki katika ushirikiano wa kijeshi na serikali ya Taipei. Beijing imekashifu mara kwa mara uuzaji wa silaha wa Marekani kwa Taipei kuwa unavuruga utulivu na uchochezi. Hata hivyo, China imefanya mazoezi ya mara kwa mara ya majini na angani kuzunguka kisiwa hicho kama tahadhari ya kwamba haikubaliani na kile kinachofanyika. Mapema mwezi huu, China iliweka vikwazo kwa makampuni 7 ya ulinzi ya Marekani na kupiga marufuku matumizi mawili ya mauzo ya nje kwa mashirika ya Marekani ikiwa ni pamoja na Boeing, General Dynamics, Lockheed Martin na Raytheon. Hatua hiyo imekuja baada ya rais anayeondoka madarakani Joe Biden kuidhinisha nyongeza ya dola milioni 571 za silaha na vifaa kwa ajili ya kisiwa hicho kinachojitawala mnamo mwezi Desemba. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.